بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tulimalizia takriban katika vikao vilivyopita kuzungumza baadhi ya yale yanayofungamana na Nabiiullah Adam alayhi salatu wassalam, na tukaahidi kuwa biidhnillah taala kuanzia kikao chetu cha leo bado tumzungumzia Adam alayhi salam, lakini huyu ni Adam tofauti kama wanavyosema ulama wakimuita Nuh Adam al-Asghar, ni kama Adam mdogo. Kwa nini? Nabii Allah NUUH alayhi salatu wassalam qila lahu Adam athani au Adam al-Asghar liqawli Allah subhanahu wa ta'ala ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين سلام على نوح في العالمين. فكل من على وجه الأرض هم من ذرية نوح عليه الصلاة والسلام. Watu wote walioko juu ya hii ardhi leo wote ni katika kizazi cha Nuh alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, kwa kizazi chake ndio kilichobakia katika hii ardhi. Na Nuh alayhi salatu wassalam wote wale ambao aliokolewa pamoja na wao hawakupata kizazi isipokuwa yeye peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja pia dua ya Nuh dhidi ya wale waliosimama kinyume na da'wa aliyotumwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa aliwaapiza kwa kusema يقول الله تعالى وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimbakishe yoyote katika hii ardhi miongoni mwa makafiri, awaangamize wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wote, kwa hakuna yeyote aliyebakia katika kizazi cha wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna yeyote aliyebakia katika kizazi cha wale waliokuwa katika jahazi pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam. Na ndio maana wakamuita baadhi ya wanavyuoni Adamu thani au Adamu al-Asghar, kwa sababu wote waliobakia katika hii ardhi ni katika kizazi cha Nuh alayhi salatu wassalam. Wa Nuh alayhi salatu wassalam min ulil azmi min ar-rusul, katika wale mitume bora kabisa waliokuwa na subra wakasimama katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nuh ni mmoja wao. Bal huwa awwalu ulil azmi min ar-rusul wa huwa awwalu rasulin ursila ila ahli al-ardh. Katika orodha aliyekuja wa kwanza katika ulul azmi, pamoja na kuwa mbora kabisa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aliyetangulia wa kwanza ni Nuh alayhi salatu wassalam. Yeye ndiye mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi. Adam alayhi salatu wassalam alikuwa ni nabii min anbiya illah, lakini hakufika daraja ya kuwa rasuli. Na hili tuliwahi kulizungumzia nafikiri katika durusi za aqida, tofauti iliyoko baina ya rasul na annabi. Yatosheleza kuwa rasul daraja yake iko juu kuliko nabii. Kwa hivyo wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi kwenda kuwalingania waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalingania kurudi katika Uislamu ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna hadithi ambayo inajulikana kama hadithu shafaa maarufu, ya kuwa watu watakapopata dhiki siku ya kiyama wataambizana kwenda kuzungumza na Adam alayhi salatu wassalam ili awaombee shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala apitishe hukumu yake. Watakwenda kwa Adam, na Adam alayhi salatu wassalam katika udhuru atakaotoa Wahal akhrajakum min aljannati ghairi, je, kuna mwingine aliyewatoa peponi isipokuwa ni mimi? Mimi ndiyo kosa langu likafanya tutolewe peponi. Idhhabu ila nuhin awwali rasulin arsala Allahu au ursila ila al-ardi, yeye ndiye mtume wa kwanza ambaye ametumilizwa katika ardhi. Kwa Adam alayhi salam atawaambia watu hivyo, na watu katika mawqif watamwambia Nuh alayhi salatu wassalam, anta awwalu rasulin arsalaka Allahu ila ahli al-ardh. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Kwa mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ni Nuh alayhi salatu wassalam. وقد جاء أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم كم كان بين آدم ونوح. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipindi gani kilichokuwepo baina ya Adam alayhi salatu wassalam na Nuh alayhi salatu wassalam. Faqala sallallahu alayhi wasallam 10 qurun, karne 10 zimepita baina ya Adam alayhi salatu wassalam na kutumilizwa kwa Nuh alayhi salatu wassalam. وجاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على الإسلام. بين آدم ونوح kulikuwepo karne 10, wote walikuwa katika Uislamu, wote walikuwa katika Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mtume yoyote katika wakati wote huu, hakutumiliza rasul mpaka lilipotokea jambo la shirk. Ilipotokea shirk, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam. Bila shaka kulitokea mauaji baina ya watoto wa Adam. Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mtume kwa ajili ya yale mauaji yaliyotokea. Na bila shaka binadamu walikuwa na makosa, binadamu wakosea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mtume mpaka ilipotokea dhambi ya nini? Ya shirk, kuonyesha uovu mkubwa ulioko ndani ya dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na qarn kama wanavyotaja wanaovyuoni ni miaka 100, au anna al-maqsuda min al-qarn huwa al-jil min an-nas, generation, kizazi kikipita kile ndio karne isabika. Kwa hivyo yawezekana karne kuwa miaka kwa mfano 70, miaka 80 au chini ya hapo, ikiwa ile generation itaondoka itakuwa ile karne imekwisha. Ala kulli hal, baina Adam na Nuh alayhi salatu wassalam kulikuwepo na karne 10. Wa Nuh alayhi salatu wassalam dhukira fi al-Qur'ani 43 marra. Nuh alayhi salam ametajwa katika kitabu cha Allah mara 43. Na kuna ibra kubwa sana katika kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam. Baada ya Adam alayhi salatu wassalam, makatha an-nasu qurunan tawila wa hum umma wahida ala tauhid. Baada ya Adam alayhi salam watu walikaa karne nyingi 10 wakiwa katika hali ya tauhid, wote wakiwa katika hali ya tauhid na Uislamu, ala alfitra, fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha, kama vile alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta jaatuhum ash-shayatin, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudsi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sema inni khalaqtu ibadi hunafa, hakika mimi nimewaumba waja wangu katika tauhid. Fajtalathum ash-shayatin, wakaja mashaitani, wasarafathum an ibadati Allah ila ibadati ghairi Allah, wakawaelekeza katika kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakaingiza shari aina mbalimbali kwa watu. Na hili lilitokea anna qauma Nuh alayhi salatu wassalam mata minhum unasun salihun, walifariki kati ya wao watu wema. Fajaahum ash-shaytan wa amarahum an yusawwiru liulaika salihin suwaran, akaja shaitan akawa awaamrisha watengeze sura Picha za wale watu wema, imma picha katika sura ya masanamu au picha yoyote, wakumbuke wale watu wema. Hata idha raawhum tadhakkaruhum watadhakkaru ibadatuhum, mpaka wakiona zile sura zao wawe wawakumbuka wale watu wema, kisha wakumbuka zile ibada walizokuwa wakizifanya. Fakana dhalika sababan fi nashatihim fi ibada, ikawa ni sababu waona wao ya kuwachangamsha katika kufanya ibada wakiwakumbuka wale watu wema. Wastamaru ala dhalika zamanan hatta mata ulaika alqaum, wakaendelea kipindi kirefu katika hali kama hiyo mpaka kile kizazi ambacho walitengeneza yale masanamu kwa ajili ya ukumbusho peke yake wakaondoka wote wakafariki. Fajaa man ba'dahum, wakaja watu wa baada yao. Fajaahum shaytan, shaytan pia akawajilia hao. Waqala lahum inna hadhihi suwar biha kanu yastashfi'un wa biha yanzilu alayhim almatar. Muona hawa watu hao katika hizi sura, wale wenzenu walikuwa wakiomba shafaa kupitia kwao, na mvua ikinyesha kwa kupitia kuwaomba hao watu wema, wakawa wawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataja namna gani walikuwa wameshikamana na kuwaomba hao watu wema. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma atajawazi kuwa hao waliotajwa katika hii aya walikuwa ni watu wema katika watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Walipofariki wakawa ni wenye kutengeza masanamu katika sura yao ili wawakumbuke, wachangamke katika ibada. Walipoangamia wale ambao walitengeza kwa malengo yale wanaodhania ni mazuri, wakaja wengine baada yao wakaambiwa na yule shetani kuwa hawa walikuwa wakiomba kupitia kwa hawa, walikuwa wakiwataka hawa msaada, ndiyo mambo yao yakifanikiwa. Wale wakaanza kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo lililotokea kwa vizazi vingi vilivyokuja baadaye na mpaka leo, ni jambo ambalo laendelea. Katika Bukhari na Muslim, fi sahih al-Bukhari wa Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha أن أم سلمة رضي الله عنها وأم حبيبة وهما زوجة النبي صلى الله عليه وسلم ذكرتا كنيسا رأيناها بالحبشة فيها تصاوير. Hawa walimtajia Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa mgonjwa kanisa ambalo waliliona Habasha, Ethiopia. Sababu Ummu Salama na Ummu Habib walifanya hijra wakaja Ethiopia. Kwa hivyo waliona kanisa lina sura za watu, ni kana kwamba wamwambia Mtume sallam kuwa ukifa na sisi tutakufanyia hivyo. Kisha kumejengwa makaburi, yamejengwa ya wale watu wema katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali nzito ya maradhi yake akawaambia, inna ulaika idha mata fihim ar-rajulu salih, wale mnaowataja anapokufa kati yao wao mtu mwema, banau ala qabrihi masjidan, hujenga katika kaburi lake sehemu ya ibada. Wasawaru tilka suwar, kisha wakachora picha zile mlizoziona. Thumma qala ulaika shiraru lkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, hao ndio watu wa ovu kabisa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sababu kile kitendo wanachokifanya cha wapelekea wao katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo la kujenga misikiti katika makaburi, bali akakataza jambo la kujenga chochote juu ya makaburi. Na leo ndiyo inavyofanyika. Ni wangapi katika khurafiyun utaona makaburi yamejengwa mijengo ya ajabu sana na kuwekwa matambara, Wallahi haya hakutufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali haya ametukataza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ni njia inayowapelekea watu katika kumshirikisha Allah, na ndivyo ilivyofanyika. Leo utakuta kaburi limejengwa, watu wafanya tawafu katika kaburi, amuomba mfu maiti, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwambia innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi, wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii hata yule mnaowaomba. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama wangelisikia hawatawaitikia maombi yenu, hawawezi. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataikanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Wala yunabbiuka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awapa habari za mjuzi anayejua kila kitu. Nuh alayhi salatu wassalam akatumilizwa kwa watu wake, akatumia njia mbalimbali kuwalingania jamaa zake. Kwa hiyo walivyokufuru watu wa Nuh ambao ni katika kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam, arsala Allahu ilayhim nabiyahu Nuhan alayhi salatu wassalam. Allah akawatumilizia mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam, na akampa amri ya kuwaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yuqassir alayhi salatu wassalam, wallahi hakufanya upungufu wote katika da'wa. Na kuna mfano mzuri sana wa kila anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alayhi salam alitumia katika uslub aliyotumia uslub at-targhib, kuwapendezea wale watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Tizama namna gani alivyowapendezea wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia waombe maghfira na msamaha kwa Allah, kwani hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Tena baada ya msamaha atawaletea mvua kwa wingi, kisha atawakunjulia katika dunia, kwa si akhira tu. Msije mkafikiria kuwa mkiifuata tauhid na mkiifuata njia ya haki mtakosa katika dunia, la, bali atawafungulia katika mali na watoto, atawajalia mabustani na mito mingi. Huu uslub ilikuwa ni uslubu targhib, awavutia ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Kadhalika akatumia uslubu tarhib, sasa kuwatishia. فذكر الله سبحانه وتعالى عنه أنه قال لهم ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Na waogopeni nyinyi adhabu ya siku ile ya kiyama, adhabu yenye kuumiza chungu sana. Kwa hapa akatumia uslub wa kuwatishia kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Nuh alayhi salatu wassalam kadhalika akatumia uslub wa aljidal wal muhawara, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Nuh aliwaambia jamaa zake, alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Akawa awatajia yale mambo aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa haya yote mwakiri kuwa amewafanyia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na yeye ndiye aliyeumba na kufanya mwezi ukawa ni nuru wakati wa mwezi unapotimia. Kadhalika akajalia jua kuwa kama mfano wa taa kubwa katika ulimwengu. Wallahi lau kama wanadamu wataungana wote watengeneze kile ambacho kitaangazia katika huu ulimwengu, hawawezi kutengeneza mfano wa jua. Jua linapochomoza laangaza katika sehemu ngapi katika ulimwengu? Chukueni nyinyi majenereta yenu yote muone kama mwaweza.
Kutoa nuru mfano wa jua inavyotoa. Sasa hii uslub au huu uslub wa muhawara akawa yuwapa kwa ikiwa Allah haya yote yeye ndiye aliyafanya, kwa hivyo anastahili ibada nani? Ni yeye peke yake, pasi na yeyote mwingine. Kadhalika uslubu sabr wa tahammul al-adha. Nuh alayhi salatu wassalam alistahimili udhia mwingi sana aliyopata kwa jamaa zake. Makatha fihim alf sanatin illa 50 ama. Da'wa peke yake ya Nuh alayhi salatu wassalam alikaa kuwalingania jamaa zake miaka 950, alfu kupungua 50. Huu si umri wa Nuh. Nuh umira umr tawil jiddan. Nuh alipewa umri mrefu sana, si miaka 950. Miaka 950 ni da'wa peke yake ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, peke yake miaka 950. يقول الله سبحانه وتعالى ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. Miaka yote haya asubiri awalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa kuisha wama amana ma'ahu illa qalil. Kadhalika uslubu talattuf fi alkhitab, uslub wa kuzungumza na wao kwa mazungumzo laini. Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa mpole katika da'wa yake na kuwalingania jamaa zake. Walimjilia Nuh alayhi salam wakamwambia, wataka sisi tukae tukusikilize, wafukuze wale maskini maskini wale ambao hawana kitu. Anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun qala wama ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun wama ana bitarid almu'minin in ana illa nadhirun mubin. Walimtaka awafukuze wale. Na hivi ndivyo inavyokuwa uslubu wa kufara hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawataki kukaa, wamwambia Mtume sallam, sisi tukae tukusikilize, wakati watumwa kama mfano wa kina Bilal na watu madhaifu kama Ibn Mas'ud na Ammar bin Yasir na wengineo waketi na wewe, waondoe wale, tuwekee sisi kikao kando. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze, usiwafukuze. Hii da'wa haipambanui baina ya kuwa wewe umefunguliwa na dunia, wewe hujafunguliwa katika dunia. Dunia ni dunia yako, na mitume wa Allah walikuwa wakiweka wazi, wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala, mimi siwaombi katika hili ninalowalingania nalo mali yoyote. Hakuna alaka yoyote ya mitume wa Allah na dunia albatta kabisa. Hawana haja na dunia kabisa kulliyan, mpaka kufa kwao pia. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakurithisha mtu dinar wala dirham. Kwa nini? Ulama wataja katika hikma ni kuwa lau kama mitume wangelikuwa warithiwa, watu wangelikuwa na nafasi ya kuwazungumza mitume wa Allah, kuwa walikuwa wafanye ile da'wa ili wakusanye mali kwa ajili ya warathi wao. Pia baada ya kufa kwao hawakurithisha chochote katika dunia. Hata aya sura An-Naml, wawaritha Suleimanu Daud, si mali, waritha al-ilm, kama alivyoeleza mtu, inma warathu al-ilm. Kwa Suleiman alirithi ilmu kwa Daud alayhi salatu wassalam, sio kuwa eti amerithi mali, la, amerithi ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mja wake Daud alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Nuh alayhi salatu wassalam walipomjilia wale, akatumia uslubu wa upole, wala aqulu lakum indi khazainullah, siwaambii mimi kuwa nina khazina za Allah, la, funguo za riziki ninazo mimi, la, wala a'lamu al-ghaiba, wala mimi sijui ghaib, wala aqulu inni malak, wala sijasema kuwa mimi nimepandishwa daraja sasa malaika, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Kwa hiyo wale mnaowadharau wale, siwaambii kuwa Allah hatuwapa khairi wala hakuwafukuza. Kwa ni maneno tu wao hutumia kuwadharau mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, mpaka kumwambia wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, hatuoni wanaokufuata wewe isipokuwa ni wale watu duni katika sisi, baadhi ya rai, ambao hawakai chini wakafikiria mambo, waambiwa tu wao waamini, si kama sisi.
Farihu bima indahum min alilm, wakajiona wao wana ubora, wakawatumia maneno ya kejeli kama hayo. Na pamoja na hayo mpaka kufikia kumwambia Nuh, inna lanaraka fi dhalalin mubin, sisi tukuona wewe uko katika upotofu wa wazi kabisa. Na leo ndio wanavyowaambia pia watu wa haki, wale jamaa wampotea kabisa. Jawabu lake ni kwa nini? Ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, wallahi mimi sina upotofu, mimi ni mtume wa Allah. Kaifa yakunu bihi dhalala? Nuh vipi awe na upotofu? Wallahu ba'athahu litazula bihi dhalala, Allah amemtumiliza yeye kwa ajili ya kuondoa nini? Upotofu. Lakini juu yake wakawa wamwambia maneno kama hayo. Na katika yale waliomwambia Nuh alayhi salatu wassalam, wama nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin, hatuoni mna fadhila yoyote baada ya kuamini. Yani kama wao walikuwa wapima fadhila katika mambo ya kidunia, kwa baada ya nyinyi kumfuata Nuh mbona hamui matajiri kuliko sisi, mkafungulikiwa katika dunia. Hatuoni fadhila yoyote ya kidunia baada ya nyinyi kumwamini Nuh. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indihi fa'umiyat 'alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Shapigwa upofu bwana, hamuoni ile haki ambayo tumeichukua na kuifuata. Nani aweza kumlazimisha mtu kuifuata ile haki? La. Ikiwa nyinyi mwaichukie ile haki, siwezi kuwalazimisha, lakini haki iko wazi kabisa. Wa kadha istamarra alayhi salatu wassalam fi ad-da'wati ila Allah tabaraka wa ta'ala wa qaumuhum yakiluna lahu al-adha kayla. Yeye endelea kuwalingania katika njia ya Allah, na jamaa zake wampimia udhia kwa kilo nyingi, wamuudhi kweli kweli, mpaka katika udhia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala itaja, faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana, hatukuoni wewe isipokuwa ni binadamu kama sisi tu. Hii rad kumfanyia nani? Nuh. Kisha ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, tunaokuona wale wanaokufuata wewe ni dhuafa, ni watu madhaifu. Ama watu wenye akili zao katika wakubwa wa kaumu yako hawezi kufuata mtu kama wewe. Na waliposema baadhi ya rai ni wale ambao hawatulii katika mambo na kupambanua baina ya haki na batili, bali rai zao zile za haraka haraka, wakisikia tu wao wafuata tu, ndio maana akakufuata. Lakini sisi tuna akili zetu, mpaka kufikia kuambia kuwa wama nara lakum alaina min fadl hatta takunu antum afdalu minna, mpaka muwe bora kuliko nyinyi, kuliko sisi. Mbona hatuwaoni mkiamini mkifungukiwa katika dunia? Bal nadhunnukum kadhibin. Katika suratul A'raf, inna lanaraka fi dhalalin mubin waqalu walau shaa Allahu laanzala malaika, lau kama Allah angetaka angeteremsha malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Hizo zote ni rudud. Haya mambo hatujayasikia sisi kwa babu zetu wale waliopita. In huwa illa rajulun bihi jinnah, ni mtu mwenda wazimu tu huyu bwana, hana akili timamu, yule ni mwenda wazimu, wamwambia Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa ukitizama rad ya watu wa Nuh kwa mtume wao alayhi salatu wassalam, mwanzo anta basharun mithluna, wewe ni kiumbe binadamu kama sisi, tumfuate kiumbe kama sisi. Na huu uslubu wallahi ndio uslubu wa takriban umma wote waliokufuru mitume wao, mpaka Firaun, anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, sisi tuwafuate watu wawili ambao ni binadamu kama sisi. In antum illa basharun mithluna. Haya ndio yalikuwa majawabu wakijibu wale wanaowakufuru mitume wa Allah. Pia waliomfuata Nuh wasema aradhiluna badi ar-ra'i, ni watu dhuafa, watu madhaifu. Lakini ukweli wa mambo, Watu madhaifu mara nyingi ndio wanaofuata haki, sababu hakuna kinachowazuia wao kufuata haki. Na mara nyingi wale ambao wamefungukiwa katika dunia hufanya kibri, kwa sababu amefungukiwa katika dunia. Kwa nini amfuate mtu ambaye yuko chini yake katika dunia anavyoona yeye? Na leo ndivyo ilivyo. Mwanzo ana muda yeye wa kukaa chini na kusikiliza ile haki inapozungumzwa, hana muda. Bali na akizungumza na wewe azungumza kwa maneno ya ajabu ajabu ya kibri kibri hivi, ajiona shafika. Na mfano mzuri mnao kwa makhurafi. Makhurafi utaona kwa hivyo. Kuna wengine ile kofia kishaiweka eka hivi, kisha kuangalia kwa ubavu hivi, una nini? Na wenda chooni wewe, kibri cha nini? Na wenda haja wewe, wafanya kibri dhidi ya haki iliyokujilia, na wewe si chochote. Ukamwona kuangalia, unatokea wapi wewe, unasoma wapi wewe, wewe nini wewe, wewe kadha. Si muhimu hayo yote. Kile kinachozungumzwa hapo ni haki ama ni batil. Ikiwa ni haki, ni juu yako wewe kufuata. Usiangalie kuwa mfulani ansema, mfulani ansema, ni haki ama ni batil. Ni haki wafuata. Lakini ndivyo walivyo katika kila asr, katika kila jail. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala asema illa qala mutrafuha, mutrafuha, wale ambao wamefunguliwa katika dunia waishi katika starehe, mara nyingi walikuwa wakikataa haki. Kwa nini? Kwa sababu haki mara nyingi yaenda kinyume na zile starehe wanazotaka wao. So na hii haki itanifunga hii, kwa hivyo mimi sikubali. Mtu akafanya nini? Kibri. Ndio pale ona, kwani nani anayewafuata wale? Ni watu maskini tu. Ni maskini kweli, lakini hiyo si mizani ya kuonyesha kuwa hii ni haki ama ni batil. Kadhalika wasema wao hawaoni fadhila yoyote waliokuwa nayo nyinyi, bali pengine wajiona wao ni wabora kuliko wale katika dunia. Kisha wadai kuwa bal nadhunnukum kadhibin, bali tuwadhania nyinyi waongo. Naraka fi dhalalin mubin, tukuona wewe uko katika upotofu. Na leo pia inatumika ili mawahabi bwana wamepotea kweli kweli wale mawahabi. Wampotea katika lipi? Hebu tuambie moja alipotea. Utasikia wale wapinga wale mambo ya bid'a bwana. Hakupinga wao, hawakupinga wao, kapinga mtume wao sallallahu alaihi wasallam aliposema fa inna kulla muhdathatin bid'a kulla bid'atin dalal. Sasa labda ulete uslub ambao utawafanya wale wasioelewa waone unachokizungumza ni haki. Sema hawampendi mtume sababu wapinga maulidi. Wakipinga nyinyi kuabudu makaburi, sema hawapendi mawalii wale. Ndio uslubu unaotumika huu. Lakini ule ukweli wa mambo ni kinyume kabisa na vile wanavyozungumza. Lakini ni uslubu wa watu wa batil. Na hii katika masailul jahiliya ambao walikuwa nayo wale wakale mpaka waleo, watu ni wale wale tu, wa batil wako vile vile. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, babu zetu wote waliopita haya mambo hawakuyajua, mmekuja kuyaleta nyinyi. Tena wakamwambia Nuh, bika junun, wewe una wazimu wewe. Hakadha ittahamu waraddu ala nabiyillahi Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini kama vile alivyoambiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Hakuna tofauti katika rad ya kufar dhidi ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Watu wa Nuh wakairudi da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam kama tulivyotaja. Na Nuh alayhi salatu wassalam akasubiri juu ya udhia aliyoipata kutoka kwa watu wake. Insha Allah taala tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala namna gani watu wa Nuh walivyoikabili da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam na subra aliyokuwa nayo juu ya udhia aliyoipata kwa watu wake mpaka kufikia muujiza wa Nuh alayhi salatu wassalam wa kuwapa challenge umma mzima ambao wamesimama Dhidi yake. Kisha tuzungumzie idadi ya wale waliomwamini NUUH alayhi salatu wassalam na kuendelea mbele biidhnillahi ta'ala. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.